Kwaje hapo kwa safi kabisa, of course bana, hii ni Shampuz Media, tunakwambia kila siku, of course tupo location kukuletea mastori kibao, story ambazo zinakuinspire na pia of course story ambazo zinatuinspire hapa ndani. Tumekwambia tuko ndani ya Pride Inn na of course tunazidi kupiga story na baadhi ya watu ambao wameweza kufika leo kwenye hafla ya Digital Content Creators Association of Kenya na mwamba fulani kapiga suti fulani, Beka Ruga.
Niambie ndugu yangu.
Na kuona umepoa.
Yeah, fresh. Nimepoa kabisa.
Naona umepeana iPhone yako, kuna mtu umempatia simu hajui kuitumia ama nini?
Mshamba fulani hivyo anaitwa Rajab. Hajawahi kutumia iPhone 16.
Anzo ya Tecno.
Yeah.
Anyway, nimekuona leo kwenye hii hafla ya Digital Content Creators. Mwanzo unajihisi vipi?
Mi nafurahi kwa sababu pia mimi ni content creator na kupata nafasi kama hii pia si jambo dogo kwangu. I don't take it for granted. Kwa hiyo nafurahi sana.
Okay. Tumekuona hapa na hata actually kuna ingine ilifanyika kama mwezi mmoja umepita Nairobi, tulikuona pia.
Yes. Ndio hiyo nasema pia nafurahia kwa sababu ile Nairobi nilikuwa na hapa pia nimekuwa na hapa pia nipo, kwa hiyo nafurahi. Kwale iko mikono salama.
Okay, unadhani hafla kama hizi zitatusaidia, si zitasaidiaje watu kama content creators?
Zinatusaidia kwa sababu ma content creators wengi sana huku kwetu, changamoto inayotukumba sisi ukizingatia ni elimu. Mimi nimesema sana sehemu nyingi sana, tunahitaji vitu kama hivi ndio tuweze kujifunza namna gani tunaweza kumonetize content zetu. Content tunaona kwa wenzetu ni hela, lakini sisi kama ma content creators wengine hazijatufaidisha kihivyo. Kwa hiyo vinapokuja vitu kama hivi vya kutuweka pamoja, kutuonesha ni namna gani platform zinalipa, namna gani tunaweza kumonetize content zetu zikatulipa, I think hiyo ni nzuri kwa sababu hiyo ndio biashara tunayoitaka kwenye game.
Kweli. Of course umekuwa ukifanya kazi nzuri sana. Mwanzo hongera sana kwa kazi ambayo umekuwa ukifanya kazi. Mwanzo hongera sana na nakupa maua, bado ungali hai.
Shukran sana ndugu yangu. Ni watu wachache walio na moyo kama wako ambao wanaweza kumsifia mtu ilhali bado anapumua. Kwa hiyo nimezipokea, shukrani sana.
Kazi safi sana. Nimekuwa nimeona umekuwa ukitengeneza pia filamu pia. Umekuwa ukizitengeneza na so far, short film na so far zimekuwa zikienda vizuri sana mwanzo.
Yes. Short film.
Mimi nataka kujua siri ni gani, kwa sababu watu wengi wanadhani pia ni rahisi kufanya vitu kama vile, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinahitajika ili ku make sure imeenda success. Siri ni gani bro?
I think katika kitu ambacho tumejaliwa watu wa Kwale ni talent. Tuko nazo nyingi sana, na kwa sasa hivi kwa sababu simu zimeleta urahisi kuonesha talent yako ukaipeleka mjini. I think siri ni kutafuta timu nzuri, kwa sababu mimi timu nilionayo ni timu ya vijana ambao ni wachapakazi. Kwa hiyo inakuwa rahisi kufanya content zetu. Sisi tunatumia simu tu bro, na tunaziposti mitandaoni, watu wanaangalia, zinaenda hivyo.
Kufanya kazi na wale actors wako ni rahisi? Mwanzo wengi ambao unafanya nao wengi ni ma-Gen Z. By the way, watu wengi wanasema kufanya kazi na ma-Gen Z ni ngumu.
Yes.
Ikoje?
Ba mdogo wengi pale ninaofanya kazi nao nafikiri ni watu ambao nimeanza kufanya nao kazi kutokea kitambo, kutokea tunaanza. Kwa hiyo inakuwa rahisi, tumejenga hiyo bond kutokea kitambo. Sasa hivi kuna dada tumemleta pale, lakini tunashukuru tumepata uongozi mzuri, uongozi wa Honorable Zuli Empire ambaye anatusimamia kazi zetu. Kwa hiyo inakuwa rahisi sisi kufanya kazi.
Au sio? Ndoa ikoje?
Ndoa ni tamu ndugu yangu, hapa nilipo nakwambia nimeongeza kilo 10 toka nioe mwezi wa pili.
Masimu mengi sasa hivi.
Simu zote nimekata ndugu yangu, hakuna simu yoyote. Simu inayoingia kwangu ni ya mke wangu, tuna kazi.
Oh, so, ndio maana tukikupigia simu una di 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 nakata.
Nimekwambia zenu ni za kazi, kwa hiyo zinapokelewa. Nimekwambia mke wangu na za kazi, za mipango ya kando tumeweka pembeni, tunaangalia mambo ya ndoa.
Nafurahi sana. Kuna wale ambao hawajapata nafasi kufika leo, unawaambiaje?
Kama wale ambao hawajapata nafasi ya kufika na wako upande wangu wa Kwale, nitawaongelea hao Kwale, Kwale kwa mikono salama. Mimi niko nimefika, washukuru ndugu yao nimefika, na chenye ninakichukua kutoka hapa nitawapelekea wao, maana mimi sina siri ndugu yangu.
Kwa hivyo utawapelekea chochote chakula ukipewa utapeleka.
Nitawapelekea habari zote hapa. Mimi nimekuja kama mbea wao, nimekuja kukusanya madini naweka hapa kichwani, alafu mimi nitaenda kuwamwagia huko mitandaoni. Kwa hiyo wasijali, wako mikono salama.
Pia hongera pia. Juzi pia Mheshimiwa JALANG'O pia of course kwenye podcast ama kwenye interview alikutaja na akakupa sifa.
Yes.
Kawa anasema kwamba Coast Karibu anasema pwani yani actor ambaye ni mkali sana ni Beka Ruga.
Yes.
Mwanzo hiyo ulisikiaje hiyo?
Nilifurahi kwa sababu JALANG'O ni mtu mkubwa sana na nimekuwa nikimwangalia muda mrefu. Sikuwa nadhani kama JALANG'O ananijua by the way. Mimi naishi maisha yangu lakini najua JALANG'O anijui, lakini ile kunitaja tu ya kusema kwa Msambweni kuna kijana anaitwa Beka Ruga, basi wallahi nilifurahi sana. I wish ingekuwa naweza kumuona hivi nikamwambia, lakini sikuwa na uwezo. Lakini siku moja nikimuona nitamwambia.
Okay. Hii event ni moja hapo ambayo inasaidia sisi labda kuleta umoja wetu sisi, na kumekuwa kuna dhana kubwa sana kwamba ma content creators labda wa Mombasa ama mapwani nzima hawana ule umoja.
Ma content creator.
Umoja huo unazungumzaje umuhimu wa umoja wa sisi kuwa na umoja?
Umuhimu wa umoja ndio unatusaidia tufike kule mbele, kwa sababu mimi mwenyewe hata kuwa hapa ni mtu wa Kilifi amenisukuma kuwa hapa. Sasa hiyo yote inaletwa kwa sababu ya umoja. Unajua ukiwa huna umoja na wenzako, basi kuna issues nyingi utakuwa unazimisi. Mara nyingi wanawaambia content creators tuweze kufanya kazi kwa pamoja ili ndio tuweze kufika kule mbele kwa urahisi. Kwa hiyo tukifanya kazi kwa kushirikiana, basi sisi mambo yetu mengi yatakuwa mepesi. Kwa sababu wewe kuna lenye wewe ulijui mimi ninalijua, na kuna lenye mimi nalijua wewe ulijui. Lakini tukishirikiana inakuwa unanipa kile chako na mimi nakupa changu. Kwa hiyo vitu kama hivi tunavihitaji vije kwa wingi na tufanye kazi kwa pamoja.
Au sio? Okay, ujumbe wako kwa watu wote wa content creators wote wa Pwani na Kenya nzima.
Mimi nawaambia tu ndugu zangu, mimi nitaanza na wapwani huko kwa sababu ndio kwetu. From 002 na pwani yote tufanyeni kazi kwa bidii. Sasa hivi nafikiri mitandao imeanza kuwa na pesa. Soon maisha yetu yanaenda kubadilika kama itakuwa tunatia kazi kwa bidii. Kwa hiyo content creators wenzangu, tusilale, tuingieni location, tu monetize account zetu, tupate mahela na watu tuende mbele kwa mbele, na tufanye kazi kwa pamoja na kwa bidii sana. Tusichukiane, game haihitaji chuki, tunahitaji ushirikiano ndio tuweze kusonga mbele. Asanteni sana, nawapenda na muendelee kunisupport mimi kama Beka Ruga pamoja na timu yangu. Thank you.
Au sio? Shukrani sana kwa muda wako. Eh bana, ni mawili matatu, of course tumepiga story na Beka Ruga, one of an amazing guy, ametuelezea story mingi sana.
Mkono. Thank you very much. Good to see you people. Please clap for yourself for being here today. It's an amazing thing. First of all, I just want to thank God for this opportunity. It's a good opportunity for creators to meet together. It is a very good opportunity. We know our industry. Sometimes it's difficult for us to come together, but the fact that we are coming together, great things are about to happen and great things are happening. Sitaki kuongea mengi, and I just want to say that for the longest time, digital creators have not had a space, a place, a home where to run to. Most of the time, when you're working in this industry, uko na client, umegongwa, uliandika contract, umesign, haujui inasema nini, you don't know who to consult. But we have an association right now, at least you can come there, consult, ujue ni aje. You are a creator in Mombasa, you want to work with creators in Kisumu, you know how to get them. The association will make such opportunities possible for all of us. For now, I had a lot of questions and good conversation that people were asking here. Wengine wanauliza, huyu jamaa alikuwa anauliza digital creator na influencer ni nani, what is the difference? And from where I'm sitting, I think the difference between a digital creator and an influencer. An influencer is a digital creator who has commercialized his craft. That's simple. That's simple. And that's what we need to do right now. We work on how do we turn our skill. There are three things and three principles that I want to share with you that I've used over my many, many years in the digital space. And that is passion, purpose, then pay. You have to be passionate about what you're doing. What is the purpose of whatever you're doing? And then once you get your passion right, your purpose right, that's when you start getting paid. Sawa. And for the many, many, many years, it was very hard for most of us here to make it because there are other platforms zenye zilikuwa hapo, you had to go. Unakumbuka hizo enzi tukikimbizanga ma interview? You remember those days unataka kwenda interview because those are the existing platforms zenye ziko. Right now you don't have that. And hizo interview kupata, kina Kelechi wanaweza kuambia ilikuwanga hard and difficult because they are gatekeepers. And I used to work in one of the TV station I won't mention. Nilikuwa naonanga CD za wasanii zimewekwa hapo wenye wanataka kuchezwa kwa redio zimejaa. Alafu producer anakujanga tu, hata angalii, anaingiza mkono, anatoa moja tu, anaweka. Hiyo CD labda imekaa hapo for 3 years. It was that difficult. Right now, we just need your phone.